Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana na mwamko mkubwa sana wa vijana katika miji ya Bukavu na Uvira. Ongezeko kubwa la vijana kuwa na morali wa kujiunga na jeshi la wananchi FARDC.
Ni gute wakwakira umuntu wakugiriye nabi?
Kama unavyoona wameshajiandikisha na wengine ndio hao, na wengine wanaendelea kujiandikisha tayari, wengine wameshapewa uniform, wengine ndio hao sasa wameshaanza majukumu yao na mambo kama hayo. Hii inatokea pale wakati Rais Felix Tshisekedi alipotoa wito wa vijana kujiunga na jeshi. Kwa kweli limeshuhudiwa ongezeko kubwa sana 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 katika miji ya Bukavu na Uvira. Unaona watu wanajiandikisha, wengine wapo kwenye mazoezi, na ukiwaangalia ni vijana wadogo sana. Ukiwaangalia ni vijana wadogo sana. Wengine wameacha biashara zao, wengine wameacha kazi zao, wengine wameacha mambo yao. Kiukweli vijana wa Kongo wana mwamko mkubwa sana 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 sana. Angalia, wengine ni wasichana hao, wengine ni wasichana, wengine ni vijana wa kiume. Kama unavyoona huyu ni kamanda ambaye amepewa kusaidia kuweza kuwafanyisha mazoezi, kwa sababu kama unavyoelewa hauwezi jiandikisha hapo hapo ukapewa silaha. Kunakuwa na kozi ya muda mchache ya mafunzo like kama 1 week hivi, alafu kisha unaweza kupewa sasa silaha. Mafunzo yenyewe hayachukui muda mrefu. Cha kwanza, mafunzo ya kwanza ni wewe ujue kufungua na kufunga bunduki yako, kufungua na kufungua bunduki yako. Namba 2 ujue namna ya kukoki. Namba 3 ujue namna ya kuweka risasi na namna ya kushuti. Hivyo ndo vitu vya msingi sana. Ukishajua tu kushuti, ukishajua namna ya kuweka risasi, kukoki na vitu kama hivyo, tayari wewe unakuwa umesha qualify kufanya nini? Kuingia katika operation. So vijana kwa kweli wameamka, vijana wameamka na wana energy kubwa sana, wana energy kubwa sana ya kwenda kuungana na jeshi la FARDC, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa ajili ya kuweza kupigana na M23. Lakini usisahau kwamba wakati vijana hawa wanajitokeza kwa wazi kwenda kujiandikisha, kujiunga na jeshi la wananchi, kumekuwa na walimu pia hapo ndani. Watu wanaacha kazi ya ualimu, wanaacha kazi ya ualimu wanaingia kujiunga. Lakini pia watu wameacha kazi mbalimbali, biashara mbalimbali. Vijana wameacha kazi mbalimbali, wanaona hakuna haja, bora kujiunga na jeshi kwa ajili ya kuweza kusaidia operation za kuwaondoa M23, kuondoa M23. Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema hivi, usisahau wakati hawa vijana wanajiunga na jeshi la FARDC, wanajiunga kwa wazi, usisahau kwamba pia kuna wale vijana ambao wanashawishiwa na M23 waweze kujiunga kwa siri kwa jeshi la waasi. Kumbuka hao waasi pia wana sera zao, na vijana pia wanasikiliza sera. Kuna wale vijana ambao ni wahuni wahuni, wale vijana kwa mfano hao Corona, inasemekana kwamba walikuwa nyuma yao kulikuwa na M23. Kwa hiyo hao ndio walikuwa pia wanajaribu kuwatumia vijana waweze kufanya uhalifu, lakini pia kwa upande mwingine walikuwa wamejiunga na jeshi wamejiunga na jeshi la waasi la M23. Kwa mtazamo tu wa kawaida, nilipotembelea mji wa Goma, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 8 wa 9 hapo. Kuna vitu fulani ambavyo tulikuwa tunajaribu kuuliza, maana nilipata bahati ya kutembelea mpaka kule kwenye kambi ya Mugunga, kambi kubwa kabisa, nikaenda na vitu kama hivyo. Kuna maswali ambayo tulikuwa tunawauliza wenyeji kuhusiana na hawa vijana ambao wanakuwa wanajiunga na jeshi. Lakini Ukisikiliza wamama wanasema kiukweli miaka ijayo, miaka 5 ijayo, kwa kweli vijana wetu wataisha mtaani. Vijana wataisha mtaani kwa sababu vijana wanajiunga sana. Wanajiunga sana na wanakufa sana kwa sababu hawana mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo watu wanasema kwamba vijana, kuna wakati vijana wataadimika sana mtaani kwa sababu ya wanaenda vitani, wanakufa, wanauliwa na vitu kama hivyo. Ukiliangalia kimtazamo unaliona lina ukweli kwa sababu hata namna ya wamama wanapojifungua unaona watoto wengi wanaojifungua ni watoto wa kike, vijana wanakuwa ni wachache. So hiki kitu ambacho walikuwa wanatoa maoni mtaani unaona kina ukweli, lakini hakuna namna. Linapokuja swala la kupambania nchi yako ama linapokuja swala la uzalendo, hakuna namna, kwa sababu ukiona nchi zetu mpaka sasa hivi, kwa mfano Tanzania, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda na nchi kadhaa, Msumbiji, ukienda South Africa, utaona kuna wakina Mandela ambao walipambania South Africa mpaka ikawa Afrika Kusini.
Ni gute wakwakira umuntu wakugiriye nabi? Wamwakirana yombi cyangwa wamwereka ijisho? Niba udafite igisubizo, dore uburyo u Rwanda rwabikoze. Ku wa mbere tariki 27 Mutarama 2025, abasirikare ba Kongo bahungiye mu Rwanda nyuma y'uko imirwano yari irimbanyije hagati y'umutwe wa M23 wari umaze gufata umujyi wa Goma. Mu gihe abasirikare ba Kongo bari bari kurasa mu Rwanda, amasasu yaje guhitana ubuzima bw'inzirakarengane 16.
Ukija Tanzania utamkuta mzee anaitwa Nyerere.
Nubwo byari bimeze bityo, bageze mu Rwanda bakiriwe neza, u Rwanda rwirengagiza ibikorwa byahungabanyije umutekano warwo n'ubuzima bw'abasivili bwahagendeye.
Hao walipambania, walikubali kufa na kupona, nchi ya Tanzania iweze kuwa na amani kwa kuweza kufanya vita na kupambana vita dhidi ya ukoloni.
Ubu abasirikare 131 ba FARDC bahungiye mu Rwanda bakishyikiriza inzego z'umutekano bishimira ubuzima babayemo. Uko babayeho, kuri bamwe ni ubuzima bwiza kurusha ubwo babagamo iwabo muri Congo.
Kwa hiyo linapokuja swala la uzalendo, kupambania nchi yako, hakuna namna. Hakuna namna.
Bahawe amacumbi meza, ibyo kurya, imyambaro, ubuvuzi, ibikoresho by'imyidagaduro n'ibindi.
Na kanuni ya maisha ama kanuni ya maisha niseme, ni lazima awepo mtu wa kujitoa.
Aba basirikare barimo umugore umwe bacumbikiwe mu murenge wa Rugerero mu karere ka Rubavu. Bafite igikoni cyihariye batekeramo ibyo kurya byose, bahawe ibiryo nibo bitekera.
Lazima awepo mtu wa kujitoa ndipo aweze kukomboa kundi la watu wengi. Kuna watu ambao
Turashima guverinoma y'u Rwanda ku buryo batwakiriye neza kandi mu mahoro.
wamejitoa hapa Kongo,
Icyo gusaba guverinoma ya Kongo ni ukudufasha gusubira iwacu tugataha mu mahoro.
bora wafe lakini familia zao zije kupata maisha mazuri na ya amani mbele ya safari.
Turasaba kandi guhabwa uburyo bwo kuvugana n'abo mu miryango yacu kugira ngo bamenye ko turi amahoro.
Kwa hiyo niseme hakuna namna, hakuna namna, na vijana waendelee tu kujiandikisha, ili mradi kuhakikisha kwamba wanapigana kisawasawa na hawa M23 na kisha kuwashinda.
Uburyo aba basirikare bitaweho bigaragaza ubuntu bw'inzego z'umutekano z'u Rwanda. Bagera mu Rwanda bwa mbere bavuze ko intambara bashowe n'ubuyobozi bukuru bwabo itari isobanutse kuko bari bameze nk'aboherejwe
Mimi ninachojua ni kwamba uhuru unakuja, freedom is coming tomorrow.
Les M23 sont à Goma. Nous, nous étions là-bas à l'aéroport de Goma.
Ninaamini kabisa kwamba kuna wakati utafika tu Kongo
Ubwo M23 yari i Goma, twe
L'armée.
kutakuwa na amani, Kongo kutakuwa na furaha, Kongo itakuwa ni nchi ambayo watu wanaikimbilia kuishi.
twari ku kibuga cy'indege cya Goma. Igisirikare cyose cyakoreraga i Goma niho twari twagiye, ariko ubwo buryo bw'imirwanire buteye ubwoba.
Kuna nyakati zinakuja, tuamini tu kwamba Mungu maombi yao anayasikia na Mungu atakwenda kuwasaidia.
À propos de cette tactique-là, était tactique incroyable.
So kwa taarifa ambazo nimekuwa nazo ni hizo, na niseme tu kwamba tukutane
Comment nous pouvons se mettre à l'aéroport de Goma?
Ni gute
Tandis que
baadaye katika taarifa zingine nikikuletea.
twashoboraga koherezwa ku kibuga cy'indege mu gihe ingabo z'umwanzi zari zagose umujyi wose?
Asante.